Harmonize anafanya vizuri, Diamond anafanya vizuri, lakini unafanya vizuri kwa in terms gani? Umeona wale wanagombania kwenda kimataifa, wanagombania kwenda international, lakini huku nyuma kizazi wanakiacha vipi? Alikiba anakibeba kizazi, umeona? Bongo Flava ile anaondoka nayo, anaondoka na wasanii kwamba lugha yetu. Ile show ilikuwa inahitaji watu waburudike, watu walikuwa hahitaji zile vurugu, walikuwa wanataka waone ubunifu wa tofauti. Ndio maana unaona watu wengi show walioifurahia sana.
Tupo na Rakeshi Mnyama akitujulisha performance ya jana ilivyokuwa na msanii wake kukimbia. Bwana Alikiba jana alisepa.
Alikiba hajakimbia.
Hajakimbia?
Alikiba hajakimbia.
Akakimbia bwana, akaona kuna watu wazito.
Alikiba ni mtu mwenye heshima sana hapa Afrika. Na hakuna mtu yeyote ambaye asijua heshima ya Alikiba. Mtu wa kwanza kuipeleka Bongo Flava International, kumbuka ni Alikiba. Hilo halina doubt.
Show za jana mbovu sana, ndo maana huenda ikawa Alikiba amekimbia kutaka ile aibu.
Show ya jana performance bora ilikuwa ni ya Bien. Hiyo ilikuwa haina upinzani na ubishi kutoka sehemu yoyote ile. Kwa muziki wa sasa na show za sasa, watu hawapendi background ya muziki. Watu wanapenda mtu aimbe, sauti isikike, bendi ipigwe, ndio watu wanachotaka. Hata tunavyoona show za wenzetu, huwezi kuona ile background ya music ikiwa inafanyika. Kinachofanyika ni watu wanaweka bendi, wana perform.
Wana perform.
Yep.
Show ya jana watu walikuwa wamezungumzia sana Diamond licha kuwatambazia magari airport wasanii wenzake kwamba yeye ameingia ndo mkubwa pale, lakini show imekuwa namna tofauti. Huenda ni wivu au kuna vitu gani ambavyo amevishindwa Diamond kuvifanya, au show yake ilikuwa kali?
Kuhusiana na swala la magari, Diamond ni msanii mkubwa. Kujibrand ni kitu cha kawaida, umeona? Lakini in terms of show, umeona ile show ilikuwa inahitaji watu waburudike. Watu walikuwa hahitaji zile vurugu, walikuwa wanataka waone ubunifu wa tofauti. Ndio maana unaona watu wengi show walioifurahia sana show ya Bien, umeona? Bien ametufundisha kitu kikubwa sana sisi wa Tanzania kwamba performance inafanyika vipi, mtu anaimbaje live, umeona, bila ujanja ujanja wowote. Na hicho kitu hapa tunaona mara nyingi Alikiba alikuwa amekifanya sana, umeona.
King jana kakimbia.
King kakimbia, hajakimbia, umeona. King kilichotokea ni misunderstanding baina ya Trace na management ya Kings Music, umeona. Haiwezekani vitu vikaenda tofauti afu mtu akabakia hilo eneo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima tufate makubaliano. Alikiba hajajipeleka pale. Alikiba amefuatwa na Trace, umeona. Na jana alikuwa ana perform lakini kuna mambo hayajaenda sawa. Na hisi Trace inabidi wafanye kumuomba msamaha. Umeona? Wamemkosea sana Alikiba. Alikiba ni mtu mkubwa. Umeona? Alikiba ni legend. Alikiba amefanya vitu vingi. Watu wengi ilifanyika ile 180 Marekani. R. Kelly alitafuta wasanii wakubwa kila nchi. East Africa alitoka nani? Kiba. Kwa hiyo majibu yote unakuwa nayo mwenyewe kwamba Alikiba ni msanii mkubwa, legend, umeona? Anaheshimika. Unaona kabisa ni ameweza kupush ngoma zake za Bongo Flava bila kushirikiana na wasanii kutoka nje, umeona? Ukiangalia hata kwenye A-list zake unaona kuna ngoma kama Aje imempa mafanikio mbele ya wa Nigeria, imempa mafanikio Ufaransa, amechukua matuzo kama yote kwa ngoma ambayo yeye mwenyewe ameimba akiwa single artist bila kushirikiana na msanii wa kimataifa.
Uone kwamba jeuri yake watu wanaozungumza imemfanya kutokuonekana international zaidi. Tumemwona Harmonize, mziki mmoja umeweza kumtoa na kumfahamisha nchi za Marekani nyingi sana, kwa sababu wanasema mziki wake wa Alikiba kama umepitwa na wakati, anabidi aufuate mziki ambao anaofanya Diamond pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hilo umelionaje?
Alikiba sio kama ana kiburi. Alikiba anafuata protocol za uimbaji na usanii na artist inabidi awe vipi. Umeona? Ukisema nyimbo zake Zimepitwa na wakati. Last year naona mwisho wa mwaka alikuwa Toronto, Canada. Ameperform na amebeba kijiji ambacho wasanii wengi wameshindwa kufanikisha, umeona? Kwa hiyo unaposema kwamba nyimbo zake zimepitwa na wakati inakuwa ni uongo. Alikiba nyimbo zake zinaishi. Na ndio maana unaona akiperform nyimbo hata zile za zamani unaona watu wanacheza na kuziimba, ndo wanazijua sana kushinda hata hizi mpya. Yeah, of course.
Lakini hata za Diamond pia alikuwa anasifika hivyo, la Harmonize pia anasifika hivyo, au kwa sababu wao walikuwa wametokea sehemu moja wakatengana, ndio maana watu wanawasapoti sana, wanatamani Alikiba naye angekuwa sehemu kama hiyo.
Harmonize anafanya vizuri, Diamond anafanya vizuri, lakini unafanya vizuri kwa in terms gani? Umeona? Wale wanagombania kwenda kimataifa, wanagombania kwenda international, lakini huku nyuma kizazi wanakiacha vipi? Alikiba anakibeba kizazi, umeona? Bongo Flava ile anaondoka nayo, anaondoka na wasanii kwamba lugha yetu pia ya Kiswahili inaweza kukupeleka international bila kutumia Kiingereza. Umeona hata collaboration nyingi alizozifanya za kimataifa, umeona Kiswahili kimetawala, wengi wazania labda ataingiza mistari ya Kiingereza, umeona, lakini most of the song umeona stream nyingi zimekuwa akiperform Kiswahili.
Kiswahili. Kwa hiyo ndo unataka kuniambia kwamba wanaotumia lugha ya kigeni wanauharibu mziki wa Bongo Flava, ni Alikiba peke yake anautambulisha mziki wa Bongo Flava?
Hapana, sio manangu, ila mantiki ni kwamba unapofanya kitu tuangalie na effect ya baadaye. Umeona? Kama watu watapenda sana nyimbo za Kiingereza, basi ujue Kiswahili chetu kitazama. Na kizama maanake unajenga jamii gani? Ni kwamba utaifanya lugha yetu isiwe na thamani. Unaona wazungu wengi waliokuja hapa Tanzania kufanya hata hiyo kwenye hizo tuzo za Trace, wamefurahi kujifunza Kiswahili. Inaona wanapenda zaidi kujifunza Kiswahili, umeona? Lakini Kiingereza unajua sio lugha ya watu. Wa Nigeria wanaongea Kiingereza, South Africa wanaongea Kiingereza, lakini Kiswahili ni lugha ambayo iko ya kipekee, umeona? Yani inatambulisha West Africa, umeona? Ukifuatilia wasanii kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka wakiwa wanaimba nyimbo kwa lugha yetu ya Kiswahili, tunajiona kama sisi so Waswahili, wao ndio wenye lugha yao, kwa sababu Kiswahili wanakifanyia kazi, wanakitendea kazi, wanakipa heshima.
Ukiangalia katika tamasha jana ilivyokuwa linaendelea, alivyokuwa Diamond pamoja na wasanii wengine walikuwa wanavyo performance Harmonize walikuwa wanacheka. Ile umetafsiri vipi kwa kitendo kile alichokifanya Diamond anacheka? Kama vile watu mtandaoni wanatafsiri kwamba alikuwa anamcheka Harmonize kwa performance yake ambayo wanaona kama ilikuwa sio nzuri vile.
Sidhani kama alikuwa anacheka, nadhani alikuwa ana enjoy show kwa sababu hakutegemea kuona labda Harmonize akiperform namna ile ile Mangdakiwe, umeona, alioshirikiana na wale wa South Africa, umeona, but ile dance yake naona ilimfurahisha, sio kumcheka.
Lakini ukiangalia kwa heshima, tuzo ya heshima anapewa Diamond kuliko Alikiba. Unafikiri ni nini kati hapa Alikiba anashindwa kupewa tuzo ya heshima mpaka anapewa Diamond Platnumz?
Sidhani kama Alikiba hana heshima hiyo kwamba amekosa. Kumbuka ametoka kupokea juzi ya tuzo pia inahusiana na heshima na maendeleo pia, umeona. Nadhani ndo nakwambia hiyo misunderstanding baina ya management ya Kings Music na Trace ndio imepelekea kwamba mambo yote labda kuna vipengele ilibidi yawepo, kwa kuwa yupo ameignoriwa, ametolewa, umeona. Na ndio maana nikasema kwa Tanzania, umeona, Alikiba anabidi apewe heshima yake. Kwa hiyo Trace amechokifanya ni kumkosea heshima Alikiba akiwa hapa nyumbani kwao, uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani.
Bwana,